Unategemea nini? Na una matarajio gani kuhusu kampuni? Hivi umesahau kuwa kampuni ndio imekufikisha hapo ulipofika? Umesahau maisha uliyoyapitia? Umesahau maisha ya dharau na kejeli? Umehamisi, si ndio?
Hapana.
Ila
Naomba unisamehe mkuu. Sikuwa na namna yoyote. Familia yangu ilikuwa hatarini, na laiti kama nisingeweza kufanya vile, wangeuawa mbele ya macho yangu.
Na vipi kuuawa kwa kampuni na washirika wake? Umefikiria ukubwa wa hicho ulichokitoa?
Naomba unisamehe sana mkuu.
Hey Chris.
Hi.
Hey Chris. Wazazi wa Grace wamesafiri. Kwa hiyo Grace atatumia wiki 2 au 3 kuwa na sisi hapa nyumbani. Na ikizingatiwa huyu ni mchumba wako, kwa hiyo huyu ni mgeni wako, utakuwa naye.
Grace, you're welcome.
Unahofia nini sasa? Si umpigie?
Kuna kitu nilitaka nimwambie, lakini nahofia muda utakuwa umeenda sana eti.
Hamna chochote, kila mtu anajua kuwa unampenda.
Hivi tabia unanichukuliaje? Unahisi mimi ni mwanamke mpuuzi mpuuzi eh?
Kwani kumpenda mtu ni upuuzi?
Chris, hivi ni nini maana ya kunivisha pete? Na nini maana ya uchumba wetu ikiwa siruhusiwi hata kukushika? Niliamini uende umbali ndio unafanya usiwe na hisia na mimi. Sasa hivi nimesogea karibu yako ili nipate kuini nafsi yako. Unaweza kuniambia kwa nini unaniweka mbali kiasi hichi? Chris, usifanye nianze kuamini maneno ya watu. Hebu nifutie hizi fikra mbaya kwenye ubongo wangu. Sawa unipendi, basi hata niigizie na mimi nifurahie. Chris.
Uliweza vipi kuzipokea bila kuhakiki? Eh? Alafu kaniaminisha kwamba ndio zenyewe.
Nisamee bosi, haitajirudia tena.
Kiurahisi tu eh? Hivi unajua ni kwa miaka mingapi nilikuwa nikizisubiri zile document? Wewe, naomba unisikilize, sawa? Msamaha wangu kwako ni kuhakikisha unafuatilia zile document mpaka zifike kwenye mikono yangu. Si unanielewa vizuri?
Alafu kwa safari hii naomba umfuatilie yule wakili na usimwonee huruma.
Sawa bosi.
Punguza hasira, hautakiwi kuchanganyikiwa. Huu mchezo ndo kwanza unaanza. Hasira za nini di?
Yaani babu, kama umekuja hapa kwa lengo la kutupatanisha mimi na yule bwana umechunda. Sijui unanielewa? Sinaga kawaida kupasha vipolo kwanza. Tena ukamwambia kabisa huyo kibiliti ngoma wako, mwambie hivi, bibie amegoma, anachotaka ni talaka yake tu. Sijui unanielewa? Kamwambie tena aelewe, sina muda naye. Bwana gani? Kwanza alikuwa anamvumilia tu. Tena kamwambia sasa hivi niko moto hatari. Yaani ninachotaka ni talaka yangu basi. Hakuna kipengele kingine zaidi. Tena asijidanganye kabisa. Tena naomba utoke hapa, sitaki hata kukuona. Laiti kama ungejua ungekusanya miguu yako ukaondoka kabisa, maana nitakufanyia balaa wa kulizuia ni FFU tu. Si unaelewa?
Ah, tulia. Naleta dharau?
Yaani mnatumwa mnakuja mnatumwa tumwa tu huko, unaona kawaida kawaida tu. Simtaki kwa taarifa yako sasa hivi nipo rere rere. Hey, kama unavyoniona. Sio shida.
Hey.
Nyinyi
Ah, shikamoo mzee wangu.
kuna nini? Mbona kelele kiasi hicho?
Kwani baba umjui huyu? Huyu mshinga wake Butua ametumwa eti aje kuniomba msamaha na mimi nishasahau hata muda naye sina. Tena kama inawezekana mwambie aondoke, maana nitamwagia maji ya shombo hapa ataona sifai mimi huyu.
Kijana wangu,
Naam.
umefuata nini hapa?
Mzee bwana, mimi nimeagizwa nilete talaka. Sasa kama unavyoona kelele kelele, sasa nashindwa kuelewa bwana, kwa nini anapiga kelele wakati yeye ndo alikuwa anaitaka hii talaka, you know?
Ah, pokea. Hicho si ndio ulichokuwa unakihitaji? Kila siku unalilia talaka, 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 talaka. Humu ndani hatuli wala hatulali. Majirani wote wanajua kelele zako. Pokea sasa, ndio upate adabu ya ndoa. Pokea. Kijana, hebu weka hiyo talaka hapo chini. Nenda kaendelee na shughuli zako. Asitake atapokea, atake atapokea. Mwenda wazimu wewe.
Ah, chukua sasa, nimekuwekea hapo, you know? Chukua. Kelele nyingi, mahesabu sifuri. Ah, talaka yako ulikuwa unataka hiyo hapo.
Hehe! Talaka nginja nginja.
Wewe naye hujakoma eh? Endelea tu.
Acha nijivune, ai, huu ni wakati wangu, achukiae anune. Vinakuja vinanda. Mama, umejua kunifurahisha, umejua kunifurahisha. Vuvuzela mtaa mzima huko nikipita, vuvuzela, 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 vuvuzela. Mama, ingekuwa kufumaniwa mziki we Diamond, halafu la ya kufumaniwa ufumaniwe na mume wa mtu shoga.
He? Lakini mwenzio naogopa, yaani hapa sina hata amani. Namjua tatu chizi wake. Yaani mpaka najuta kwa nini shetani alinitawala.
Shetani kwa alipo kakonda, kakonda kabisa, kakonda. Kwa sababu kila mtu akifanya kosa anamsingizia shetani, kila mtu akifanya kosa anamsingizia shetani. Wewe cha kufanya hapo sema tu mimi utamu ulinogea basi. Halafu huyo tatu kinachokufanya wewe muogope kitu gani? Kitu gani? Dudu lile linang'ata. Dudu. Kama kwa mume wake yeye ndo alikupeleka. Lawama apewe nani hapo? Ila kitu gani? Ila kitu gani mwanangu gwe? Ila kitu gani? Sasa hivi yule tatu ni ex girlfriend. Yuko nyumbani kwao na talaka inamfuata. Kashachika shoga yako. Talaka nginja nginja. Ng'ang'ania mama, ng'ang'ania.
Ila umejua kunitia moyo. Acha kazi iendelee kama mbwai na wewe mbwai tu.
Ah, vuvuzela we. Siku hizi unatakata. Unapaka losheni gani? Au losheni yako unaitia jiki?
Kandimu ushaanza.
Mdomo koma.
Kweli.
Chris, umeelekea wapi?
Nenda mazoezini?
Wow, kama hutojali naomba niongozane nawe kwenda huko mazoezini. Nataka nikamalize weekend yangu nikiwa na wewe huko.
Hapana, nahitaji kwenda mwenyewe tu.
Kwa nini unamwacha mwenzio na leo ni siku ya weekend, siku ya kutoka?
Hata mimi na mama yako pia tutatoka. Isitoshe, Grace ni mgeni katika nyumba hii, hawezi kubaki yeye mwenyewe peke yake. Lakini ukumbuke kwamba huyu ni mkeo mtarajiwa, ana haki na wajibu wa kwenda na wewe popote pale unapokwenda. Ongozana naye.
Chris, hivi itawezekana kweli hao?
Ni ngumu, lakini tuzidi kumpa muda.
Hello Grace. Ah, naona leo umekuja kuangalia mazoezi.
Nimekuja na Chris na hapa nipo kwa ajili yake.
Chris yupi tena?
Kwani wewe Chris gani mwingine unamjua zaidi ya mpenzi wangu?
Ah, nakuuliza kwa sababu Chris nimekutana naye nje na anaondoka na gari.
Kisha wambia marafiki zake, hataki hata kuniona, limeimarika penzi lake, nisije kumharibia. Nitamaliza vikao wazee, wajumbe na wazazi, nishaenda sana kwao, ese hataki niwie radhi, na kama ikitokea duniani sipo tena, ashache kuniombea ahera tuta.
Nimefika bosi, lakini nyumba nzima hakuna mtu.
Ondoka haraka sana hapo, huo ni mtego.
Habari za muda.
Ndio umefanya nini? Na kuuliza ndio umefanya nini? Kama wewe ulikuwa hutaki kuondoka na Grace, ungenijibu hapa hapa. Sio kumchukua mtoto wa watu kwenda kumpelekeza huko kwenye mazoezi. Je, kama ingekuwa wewe umefanywa kama hivyo, ungeridhika? Na kuuliza ungeridhika?
Kwa malengo yangu, lakini pia sikumwacha moja kwa moja kwa sababu nirudi tena kwa ajili ya kumchukua sikumkuta.
Hebu niondolee upuuzi wako wa maneno yako hayo. Kama wewe ulikuwa na malengo yako, malengo gani? Kama ulikuwa na safari, safari gani ambayo hukumshirikisha mwenzako? Kwa nini usimchukue Grace ukaenda naye huko kwenye safari yako? Eh?
Hata mimi sikutegemea, maana nilishtukizwa tu, na pia haikuwa rahisi kwenda na Grace sababu swala linahusu uwekezaji. Kwani baba umesahau kwamba ile kampuni ya maji inahitaji kuwekeza kwenye kampuni yetu?
Na jana ndio ilikuwa siku ya kuonana na hatukuonana. Sasa leo amenipigia mkurugenzi wao na kutaka tuonane. Sasa mimi kosa langu lipi hapo?
Oh. Sorry kabisa. Sikufikiria kabisa hivyo. Grace, nakuomba radhi sana kwa niaba ya kijana wangu.
Ah, ah, unanifanya naimba. Ah, ah, she dey make me see, yeah. Yani kipenzi changu mabuba. Ah, eh, mm, ah, unanifanya naimba. Ah, ah, she dey make me see, yeah. Yani kipenzi changu mabuba. Ah, eh, mm, ah, unanifanya naimba. Ah, ah, she dey make me see, yeah. Yani kipenzi changu mabuba.
Ni pombe lakini hiyo. Na kunywa sana unaweza kulewa.
Si mbaya pia.
Ah, unanifanya naimba. Ah, ah, she dey make me see, yeah. Yani kipenzi changu mabuba.
Wewe unafanya nini hapa?
Mimi tena nafanya nini? Wakati ni wewe ulinilazimisha jana tulale wote.
Mimi?
Chris, unaenda wapi bwana? Mimi nataka tubaki wote.
Oh, umechoka sana, mimi nadhani ungepumzika tu. Sawa?
Mimi naogopa.
No, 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 no.
Wangu. Yeye nakwambia hadi raha. Ya.
Kuna nini? Mbona watushtua?
Sikitu, naomba tuende pembeni kuzungumza, kuna kitu nataka nikwambie.
Hapana bwana, wewe zungumza hapa hapa.
Wewe njoo nikwambie, sawa?
Au niwapishe?
Amna, usiondoke. Wewe sema tunakusikiliza.
Sasa sikia, hapa tunapozungumza Nagwa amefika.
Nagwa?
Wewe vipi nakunikuta kiuno jamani? Ah!
Anakuja.
Nani anakuja?
Nagwa.
Ha! Mtume! Kwa ndani.
Oya, vipi mbona kama hivyo?
Ah, nilikuwa naambia maandazi haya jana, chai ya moto. Chai ya moto tu.
Mchumbangu yuko wapi?
Hizo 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 hizo.
Oya vipi baba?
Familia.
Kiulizo.
Oa.
Kitu. Inakuwaje?
Sana hapo wenyewe kama kwa kinyozi.
Ile ile.
Oya.
Alikosi zake.
Hai. Oya kanivutia.
Uhakika.
Kiulizo sio mtu mzuri muda wote mapacheti. So poa.
Nyinyi nimeuliza mara ngapi kuhusiana na mchumbangu? Alafu amnijibu. Kwa mimi kama naimba tarabu vile.
Kamkubwa. Kavipi yenyewe hapo unaona familia yenyewe ijao. Sitakupangilia misondo mbele kwa mbele twenzetu.
Hello, habari. Jina langu naitwa Clam Vevo. Mimi ni muuzaji wa simu na duka langu liko pale Kariakoo China Plaza, floor namba 2. Ukifika tu ulizia naenda Kariakoo Mobile au naenda dukani kwa Clam Vevo. Tunauza simu za aina zote. Kwa hiyo ningependa ndugu, jamaa na marafiki wote ambao mnanisapoti mje kunisapoti pale Kariakoo kuweza kuchukua simu yako kwa bei nafuu zaidi, na bei ambazo sisi tunauza utazunguka Dar es Salaam nzima, Tanzania nzima huwezi kupata. Tuna waranti ya miaka 2 pindi unaponunua simu kutoka kwetu. Karibu, tunauza simu za aina zote Kariakoo Mobile.